Na kwa ujumla diaspora wetu wametoka Norway, Uingereza, Marekani, Italy, Urusi, Denmark, Finland ndio ambao wameweza kushiriki mkutano huu, na matawi mengine yanaendelea kujiungaunga ili nawe waweze kuja katika mambo mengine.
Naitwa Dorcas Richard Mshiu, ni mwanafunzi katika nchi ya Russia. Nasoma Masters ya Mining Geology, niko mwaka wa mwisho. Mimi binafsi napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuitimiza na kuitekeleza ilani ya CCM ya 20 20 2025. Mama amefanya mambo mengi sana. Ukiangalia kwa upande wa sisi diaspora ametugusa kwa upande mkubwa sana sana sana, kwa sababu ukiangalia ushirikishaji umekuwa ni mkubwa tofauti na huko nyuma. Sasa hivi tunaona diaspora wana nafasi yao ya kuwekeza ndani ya nchi ya Tanzania, lakini sio hivyo tu, ukiangalia hata vyama hususan CCM ndani ya Chama cha Mapinduzi tunafahamika na tunatambulika. Tuishukuru pia idara ya SUKI ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa kweli wameupiga mwingi. Diaspora tumekuja, tumeshiriki mkutano mkuu, tumeona ukubwa wa chama chetu. Tunaposema chama chetu ni taasisi, tunamaanisha, tunasema mitano ya mama anatudai, na diaspora tunasimama na mama. Asante.
Kwa majina naitwa Rhoda Francis Mwanga, naishi na Uingereza, ni mwana diaspora. Nimekuja hapa kumsapoti Mama Samia kwa miaka mingine 5 tena. Kwa hiyo tunasema asante sana kwa mwaliko na mitano tena kwa Mama Samia na Dr. Mwinyi as well, mitano tena.
Mimi naitwa Abdalla Nyeligwa, ni diaspora kutoka London, England. Nimekuja kuhudhuria mkutano huu mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi, CCM. Nimekuja kusapoti nchi yangu kwa sababu nimeona last 5 years mambo yamebadilika sana. Maanake nimekuja na treni kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa masaa 3. Lakini zamani treni kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma ilikuwa inachukua siku nzima. Sasa kwa hiyo nimeona lazima nije nisapoti nchi yangu, na pia nimefurahi sana mama ametutambua sisi tunaoishi ughaibuni, ametutambua vizuri sana na tunabidi tumsapoti. Na ukifikiria mama ameorganize serikali sasa hivi tupate hadhi maalum wa Watanzania wote tunaishi nje ya nchi. Kwa nimefurahi pia mambo hayo, kwa ilikuwa lazima nije kusupport vitu kama hivyo. Sasa hivi Mtanzania yote anaweza kuja kuwekeza kwenye nchi yake bila kuogopa wala bila kuwa na matatizo. Nyuma hapo tulikuwa tunaweza kuwekeza, lakini unakuwa una uoga fulani, lakini kwa sasa uoga wote umekwisha. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania wenzetu wasapoti, kwa sababu hii serikali kwa sasa ndio inaotufanya sisi tuweze kufika hapa. Ingekuwa kuna matatizo yoyote hatusingekuwa tunaweza kufika nchini.
Kwa jina naitwa Haruna Mbeyu, mimi ni mkuu wa msafara katika timu ya CCM London UK. Tuliokuja katika mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi tarehe 29 mpaka 30 mjini Dodoma, na baada ya hapo na wenzangu makada tukaona tuna umuhimu mkubwa kuja kutembelea Zanzibar kupata, kwa sababu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaunganisha sehemu mbili, pande ya kule na huku. Tumekuja kujifunza na leo hii tumefika afisi kuu ya Chama cha Mapinduzi hapa Kisiwandui. Tumeongea na Comrade Mbeto, tumejifunza, tumeelekezwa mambo mengi, tumepata historia halisi ya hapa ya Chama cha Mapinduzi kilivyoanza, tumepata historia ya Mzee Karume, tumepata bahati ya kwenda kutembelea kaburi la Mzee Karume, tumepata bahati ya kumfanyia dua Mzee Karume. Kwa hiyo ziara yetu ya kuja hapa ni ziara ya kujifunza zaidi. Na labda kingine cha kuongeza kwamba sisi wana diaspora, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tulipokuwa Dodoma tumeweza tumepata nafasi ya kutizama ilani mpya 2025 mpaka 2030. Na ukiacha ilani hii inayokuja ambayo ni kama ahadi, lakini ilani iliyopita ya Dr. Hussein Mwinyi kwa hapa Zanzibar amefanya kazi kubwa sana, amefanya kazi kubwa sana. Kuna maeneo kama ya sekta ya afya ametendea haki kuliko maelezo. Kuna sehemu amekwenda mpaka kwa asilimia zaidi 260 na kitu. Ukienda kwenye afya, nakumbuka miaka zamani nikija hapa Zanzibar tunategemea hospitali ya Mnazi Mmoja, lakini sasa hivi kila wilaya ina hospitali yake. Ukiona shule za A level zina boarding Zimetoka shule za mabanda mpaka shule za magorofa, karibu shule 67 karibu. Na ilani ya Chama cha Mapinduzi katika sekta ya elimu aliimaliza ndani ya miaka 3, alikuwa ameshaikamilisha. Amejenga vyumba vingi vya madarasa. Uwekezaji umekuwa mkubwa, sekta uchumi wa buluu tumeuona unavyofanya kazi. Kwa hiyo sisi kama diaspora, kitu kilichotufurahisha kingine na CCM London, haya mazuri yote tutaenda kuyasemea kwa wenzetu kule, na tunafurahishwa sana na serikali yetu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Wizara ya Mambo ya Nje na sera mpya ya mambo ya nje ambayo imeonyesha diplomatic economy, sio diplomasia tu, diplomasia hiyo iliyogusa na uchumi. Kwa hiyo imeeleza nguvu zetu sisi wana diaspora, nafasi yetu ya kuwekeza, nafasi ya mashirikiano na nchi zingine. Ukichukua yote haya ni somo kubwa sana kwetu sisi. Nashukuru kuwepo hapa Zanzibar, na nadhani mimi na timu yangu, nisio nadhani kweli tutaipitia vizuri ilani mpya na kuanza kuitangaza kwa wenzetu waliopo nje ya nchi kwamba nyumbani kumenoga, nyumbani kumekucha. Na mitano tena kwa Dr. Samia Suluhu, mitano tena kwa Dr. Hussein Mwinyi.
Tembelea Dodoma, tumeiona mwanzo, tumeona ilani iliyopita ya mwaka 2020 2025, na kweli tumeona na evidence ya kazi zilizofanywa. Kwa kweli wameupiga mwingi, na kwa hilo mimi nasema jamani, mitano tena kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mitano tena kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa sababu ilani inayokuja tunakwenda na msemo wa Dr. Hussein Mwinyi, anasema kwamba yajayo ni neema zaidi, kwa sababu yale aliyokuwa anasema yajayo yanafurahisha, kweli yanafurahisha, lakini pia yajayo ni neema zaidi.
Kama nilivyosema awali, kwa jina naitwa Elizabeth Thomas Msabi. Ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria mkutano mkuu wa CCM. Nimekuwa mwanachama kwa muda mrefu, lakini sikuwahi kupata fursa ya kuweza kuhudhuria mkutano mkuu kama leo hii. Siku ya leo imekuwa ni siku ya pekee ambayo furaha yake ilianzia tangu pale tulipopata mwaliko rasmi kwamba diaspora tunakaribishwa au tunaalikwa rasmi kuhudhuria mkutano mkuu hapa nyumbani Dodoma. Mahusiano yamekuwa makubwa zaidi. Naweza nikasema kwamba kwa mwanzoni, hasa sisi diaspora tulioko nje ya nchi, tumekuwa hatutambui kwamba nyumbani kuko namna gani, au tunatambua lakini tunakuwa na ule uoga, hatuna ujasiri. Jambo la leo kufika hapa au safari hii imenifanya kupata ujasiri zaidi na kuonyesha mwamko rasmi wa kuweza kurejea nyumbani. Mkutano huu na baada ya kukutana na wana CCM kitaifa, shamla shamla, mapokeo, makaribisho, ile hofu au ile anxiety, ule ujasiri ambao nilikuwa sina mwanzoni, nimepokea ujasiri mzito sana na nimejisikia nyumbani, nimefurahi mapokezi yaliyokuwepo, heshima ambayo tumepewa. Kwa ni dhahiri au ni wazi kwamba nyumbani ni nyumbani. Kwa hiyo ninatoa mwito au mimi mwenyewe ninaweza kujifariji kwamba ni wakati mwafaka wa mimi kurudi nyumbani.
Kwa jina naitwa Awadh Salim. Nimefurahi sana kwa mwaliko wa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa mapokezi yako tumefurahishwa sana na ukarimu ambao tumepata hapa mjini Dodoma kuhudhuria mkutano mkuu wa CCM. Tumefurahishwa kwa yote ambayo anayatenda Mheshimiwa mwenyekiti katika serikali yake na sisi wa Tanzania ambao tuishi ughaibuni. Jambo la kufurahia sana kwa nchi yetu kwa maendeleo ambayo yamefikia mpaka hatua hizi. Ni hatua nzuri kwa taifa letu. Tunatakiwa tuisapoti chama chetu na nchi yetu, hasa sisi Watanzania ambao tunaishi ughaibuni, kwa lolote ambalo linatokea na kuweza kuitambulisha nchi yetu kwa baadhi ya mataifa ambayo tuko nayo nchi za nje. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana, pamoja na viongozi wetu wanavyojitolea, na sisi haswa vile vile inabidi tujitolee kwa wananchi wa Tanzania wenzetu ambao wanaishi ughaibuni, kuwaambia ambayo tunayaona na maendeleo ambayo yanafanyika. Wasing'ang'anie tukaa nchi za nje, lakini maendeleo yapo nchini kwa Tanzania na maisha ni mazuri, na washauri waweze kurudi nyumbani, wajenge investment na maendeleo na kuitangaza nchi yetu.
Kwa majina naitwa Eva Nangela, ni diaspora kutoka Italia. Tumekuja Tanzania kuja kumsupport Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi hichi. Ni mama ambaye ametupigania sana katika kuturudisha nyumbani wana diaspora, kutupa opportunity za kuja nyumbani. Amekaa na sisi. Kwa hiyo katika kipindi hichi cha uchaguzi tumeona kwamba na sisi tumsupport yale mema ametutendea kama wana diaspora, ametuwezesha tupate hadhi maalum tuje nyumbani, tukae huku nyumbani. Kwa hiyo na sisi tumeona kwamba tuungane, tuje pamoja kuja kumsupport.
Na labda vile ambavyo amezungumzia kwamba msaidia katika kuitangaza Tanzania kiuchumi, kiutamaduni, labda hili mnalipokea vipi?
Hilo ni muhimu sana kwetu. Unajua utamaduni wetu wa Tanzania ni utamaduni unaojulikana. Hiyo tutalifanya. Na kwenye utamaduni kuwafundisha watoto wetu ambao wengi wao wamezaliwa Europe, wamechukua utamaduni wa kule, lakini kuwarudisha kwenye utamaduni wa Tanzania, utamaduni wetu halisi wa hapa, kuwafundisha Kiswahili, kuwafundisha mila zetu, desturi zetu, heshima yetu ya nyumbani. Hayo tutayafanya, tutayatimiza.
Na kuna wenzenu labda kule wanaweza kaja kuwekeza ama na nyinyi wenyewe katika kikundi ambacho kimekuja mnasema hapa nyumbani ni kuirudisha pesa Tanzania pia.
Hiyo ni muhimu sana. Tumejipanga sana diaspora, nyumbani tunarudi kuja kuwekeza wengi, na kuna wenzetu tayari wako Tanzania wamekuja kuwekeza.
Okay. Labda la mwisho unawaambiaje sasa Watanzania kwa ujumla ambao kipindi cha nyuma walikuwa wanachukulia tu wale ndo washakuwa watu wa Ulaya, sasa hivi mnatambulika vizuri tu na serikali, labda unasemaje katika mawazo kama hayo?
Nadhani hatujawahi kusahaulika, tuseme kwamba wana diaspora nyumbani nyumbani, na tunakuja nyumbani na kila mara tuko nyumbani, na huu ni utambulisho zaidi. Mama ametupa heshima zaidi ya kututambua, tupate vitambulisho vya kutuwezesha kuja bila kero za kuingia nchini, sababu ni nyumbani. Ndio maana tunazungumza mengi ya nyumbani, ndio maana tunampambania mama, tunaipambania nchi yetu. Kwa hiyo hatuna shaka na hilo, hapa ni nyumbani.
Okay, asante.
Asante sana, tunawashukuru vijana wetu wa diaspora. Kama mlivyosema wenyewe, muisemee nchi kule mliko. Maovu yakizushwa basi muwe mmesimama kuyakanusha. Tunawashukuru sana kwa kuja. Huu ni upendo mkubwa kwa chama chenu. Asante sana.